Shalom, shalom mwana wa Mungu. Tunawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu atubariki sote kwa ujumla. Tunazitoa salamu zetu kwenu wapendwa ambao mnaotusikiliza na kututazama katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Bwana atubariki sote kwa ujumla. Tutakwenda kuchangia maneno ya Mungu kwa siku ya leo pamoja na watakatifu wampendao Mungu, ili tuweze kuhimizana katika hii safari ngumu na nzito ambayo tunayo watakatifu tunaoelekea mbinguni kwa Baba. Basi tutakwenda kusoma neno ambalo litakwenda kutusaidia. Tutaangalia katika maneno ya Mungu namna yanavyotuonyesha jinsi Yesu alikuwa akiwauliza watu na jinsi Bwana alivyokuwa akiuliza watu na kuwapa majibu yaliyo sahihi yazidio majibu tunayoyapewa na wanadamu. Mungu ndiye ana majibu yaliyo sahihi ambayo hayawezi kutupotosha wala kutuangusha. Ndiyo maana tumtegemee Bwana Yesu, ndiye hawezi kugeuka. Neno la Mungu linasema kwamba katika karakta za Mungu hamjawahi kupatikana jambo liitwalo kigeugeu au kugeuka geuka. Yeye ni Mungu mwenye msimamo wa kweli anayetembelea neno lake na kuliheshimisha. Hata panaweza kupita miaka, ni lazima atimize lile neno lake. Lakini wanadamu wanabadilika, wanageuka, lakini Mungu hajawahi kugeuka. Tutasoma neno ambalo litatuonyesha namna Yesu alivyowauliza watu ili aone namna wamemwamini, ili aone watu wana viwango gani vya kumwamini Bwana Yesu na kuitika wito wa Yesu na kumwamini vilivyo, au wanatumainia sana fikra zao wala fahamu zao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kitabu
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake 2. Tutakwenda kuangalia ulizo la Yesu namna alivyokuwa akiuliza, na hadi sasa Bwana huwa anauliza aone tumemshika namna gani, tumemshikaje, au tuna msimamo wa kiwango gani kwa kumwamini na kumsikiliza na kumtii. Mpaka sasa Bwana huwa analeta maswali kwa mwanadamu kama alivyo waswali wenzetu hapo awali. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 21 mstari wake wa 13, tutamalizia kwa mstari wa 18. Yohana Mtakatifu 21, 15, 18. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena, Mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda, ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tuweze kuitikia invitation ya Yesu, tuweze kuitikia mwaliko wa Yesu anapotuita, ili kwamba tuweze kukomboa wakati na kufanya jinsi Bwana anavyotuelekeza kufanya, ili kwamba tuweze kufanya, ili kwamba tuweze kuitikia mwaliko ambao Yesu Kristo alitualika, akatuita na kutuuliza. Sasa tumejifunza hapa namna Yesu alikuwa akiuliza Petro aone kwa kama je, kweli katika upendo ambao anaouonyesha mbele za Yesu. Yesu ni Mungu, hakusahau namna Petro alivyompenda, lakini alitaka athibitishe kupitia kinywa cha Petro, asikie namna na athibitishe lile neno kama anampenda kweli kweli. Yesu akafanya hivyo ili kwamba aone kama Petro anampenda kweli kweli au kutafika kipindi atachoka na kuregea kwa ule upendo. Lakini neno zuri, huyu baba hakuchoka, hakudhoofika. Ingawa Bwana Yesu alimuuliza metfua, alimuuliza kwa turu nyingi, lakini alibaki na msimamo ule ule, alibaki na jibu lile lile. Sasa Bwana Yesu akamuuliza Simoni, je, wanipenda? Akamwambia, Bwana, eti wewe wajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu kaka yangu Petro nampenda sana, yaani ananipatia fundisho la kujua kuachia Mungu, yaani kutokutumia hisia zake za kimwili. Akasema hakujitapa, hakujionyesha kwamba yeye kama yeye anajua kama nampenda, amdhibitishi, lakini alimuambia kwamba kwa kujishusha na kujinyenyekeza, alimuambia alikuwa anajua kwamba kweli ninampenda Yesu. Lakini kwa nini Yesu amuulize mara tatu? Huku tena akamwambia kwamba atamkana mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni Mungu muweza wa yote. Ndiyo maana akili za mwanadamu, utaalamu wa mwanadamu haumuvuti roho, haumuleti roho, hapana, bali akili za Mungu ndizo tunazozihitaji sisi wanadamu. Roho ndiye anatuletea akili na fikra zilizo nzuri na hekima, lakini usomi wetu, utaalamu wa mwanadamu, ujuaji wa mwanadamu Akili za mwanadamu hazimvuti roho wala kumleta roho, bali roho ndiye anazileta akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu akamuuliza Petro kwa kutaka thibitisho toka kinywa cha Petro, kwa kutaka aone, je, huyu mtu atachoka akikutana na mambo ya kumtisha katika hii kazi? Atajisikia kama vile mbona vitu vinakuwa namna nyingine ambayo sikutarajia, acha nivitupe, nende nikafanye vingine. Yesu akamuuliza, je, Petro wanipenda? Akasema, ndiyo Bwana, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Haleluya! Huyu kaka ananifurahisha sana. Huyu kaka yangu huyu Petro nampenda sana. Yaani alikuwa na majibu ambayo yanajawa na heshima na upole na unyenyekevu na imani. Bwana tusaidie ili na sisi tuwe kama vile Petro. Ndio maana Biblia inasema seme, kama unaweza kushindwa, utashindwa tu. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini sasa kwa nini yeye alishinda akaweza? Na alikuwa na mwili kama wetu. Alikuwa mwanadamu kama sisi nasi tulivyo wanadamu. Lakini Biblia inasema Eliya alilinda utakaso na utakatifu ndani yake. Kwa hiyo mpende Yesu kwa kumuuliza. Wengine ukiwauliza mara moja mara mbili na nakuwazika, lakini Biblia inasema ya kwamba alimuuliza mara kwanza, kwa ile huba ya mara kwanza akajibu, lakini hakukosa kuweka ndani heshima na imani. Akasema, Bwana, wewe wajua kwamba mimi ninakupenda. Haleluya, neno zuri sana. Bwana hakuachia hapo, akauliza kwa turu ya pili, Petro mwana wa Yohana, je, wanipenda? Ati Petro akasema tena, Bwana, wewe wajua pendo langu namna lilivyo kwako. Akamuuliza kwa mara ya tatu. Kuna wapendwa wengine wakiona vitu vinarudia, anapita na viheba, anapita na ana give up, anapita anapandisha mikono tu kwamba yeye hataweza, anashindwa, analaga na kulaga. Endelea, endelea. Ndani ya Yesu ni kuvumilia, hata kama unaweza kukutanana na nini, inatubidi kuvumilia, inatubidi kuendelea, inatubidi kushikamana, inatubidi kuonyesha upendo hata katika magumu. Inatubidi tuonyeshe upendo wa Yesu kwake, kwa sababu amesema ati nini itakayonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni ziki? Ni upanga? Ni kukataliwa? Ni kutusiwa? Ni kuteswa na kunyanyaswa? Ni kudhihakiwa? Ni nini itakayotutenga na upendo wa Kristo? Hakuna kitu ambacho Biblia imeturuhusu na kutuonyesha kwamba haya magumu kiyakutana unaweza kujiuzulu. Hakuna lolote ambalo Biblia imetuambia kwamba tunaweza kujiuzulu kwalo ili kwamba tusionyeshe upendo kwa Yesu. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba ati Ayubu akamwambia mke wake, ati umesema kama vile wale wanawake wapumbavu. Je, tupate mema katika mkono wa Mungu, tusipate na mabaya katika mkono wake? Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ilikuwa ni silaha moja kubwa sana ya imani kwa ile calling ambayo ilikuwa ndani ya Ayubu. Bwana tusaidie sana. Eti Petro akazidi kusema kwamba Bwana, mimi sijui kiwango gani ambacho ninachokupenda wewe, lakini najua kwamba kweli ninakupenda. Lakini sasa nisitumainie akili zangu peke yake, kumbe zinanidanganya.
Kuna wakati ninaweza kujiona kwamba ninakupenda, kumbe wewe uonaye kwa mbali, kwa undani, unaona kwamba upendo wangu ni bure. Kuna wakati macho yanaweza kunionyesha kwamba ninavaa, Roho Mtakatifu akaona tuko uchi. Kuna wakati macho yanatuonyesha kwamba tuna nguvu, lakini Roho akija kutuchungulia anatukutana tuko weak, yani tuko wadhaifu. Ndiyo maana tusijitumainie sana akili zetu, tunaweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Petro akasema, kweli najua mimi nakupenda, lakini wewe ujuaye zaidi, na wewe pia Bwana wajua kwamba ninakupenda. Wewe wajua. Hata kwa matendo yalionyesha kwamba kweli huyu mtu anampenda Yesu Kristo. Huyu mtu anavumilia kwa mara ya tatu kumjibu bila kujipandisha mabega juu. Na ukiangalia umri wa huyu kaka, huyu baba alikuwa na umri mkubwa kumpita Bwana Yesu kwa miaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alijishusha kwa Bwana Yesu, akasema, Bwana wewe wajua. Nini ambayo ilituma Petro anajinyenyekeza hivyo? Aliona katika huyu kuna utofauti na wengine. Huyu Yesu akamwamini kwamba huyu Yesu pamoja na ujana wake, pamoja na mimi namzidi umri, lakini huyu ni Mungu. Huku wengine wanagombeza, huku wengine wanampinga, huku kwenye masinagogi wanamfukuza kwamba amekuja kuharibu mambo yao, anakuja kutangua sheria na mila zao. Yeye Petro kwa umri wake akajinyenyekeza, akasema, Bwana wewe wajua kama mimi nakupenda. Jihisi na wewe huo upendo ambao anajisikia kwamba nampenda, lakini angali anamwambia kwamba hata kama mimi naweza kujisikia kwamba nakupenda, lakini wewe ndiwe ujuaye zaidi pendo langu namna lilivyo kwako. Bwana tusaidie sana. Bwana tupatie kujinyenyekeza wapendwa. Bwana tuondolee kuzitumainia fikra zetu na akili zetu. Huyu baba alionyesha humbleness mbele ya Yesu, akaonyesha kwamba kweli mimi niko mdhaifu na mnyonge, lakini wewe uonaye kwa mbali Bwana Yesu unajua namna kiwango ambacho ninachokupenda eko. Yesu akamwambia neno zuri, kwa sababu aliona upendo wake hauna unafiki, hauna chembechembe za uongo. Akamwambia, lisha kundi langu, lisha kondoo zangu. Huwezi kupewa kazi bila kuipenda. Ndiyo maana Yesu alitaka ajue, je, huyu mtu ananipenda? Akinipenda atapenda na vyenye nitamwambia, atapenda na vyenye nitamwelekeza, atapenda na vyenye nitamwachia, atapenda na vyenye, yani ataheshimu kile kitu ambacho nimemkabidhi na kumpatia. Bwana Yesu atubariki sana. Bwana tusaidie hakika, ili kwamba tuweze kuwa na pendo kama lile Petro aliloonyesha na kujionyesha kwamba yeye ni mwenye dhambi, yeye ni binadamu, lakini yote akayamwaga kwa Yesu na kuonyesha kwamba Bwana wewe ndiwe unayejua zaidi kuliko nijijuavyo mimi mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Yesu akamkabidhi kwa sababu alisikia kujimimina kwa Petro, kutokujiaminia kwa Petro. Aliona ndani ya Petro hamna kujitegemea akili zake wala kujiaminia yake, lakini anaamini na kupenda kwamba na kusema kwamba huu upendo, huyu nayempenda anajua zaidi kuliko jinsi mimi nijijuavyo namna ninavyompenda. Ndiyo maana alijimwaga kwa Yesu akamwambia, Bwana wewe wajua kama mimi nakupenda. Wewe ndio unaweza kunikosoa ikiwa kweli nakupenda kwa ujanja au kwa ukweli. Yesu akamkabidhi sasa. Ndipo Yesu alimkabidhi akamwambia, chunga, lisha kondoo zangu. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tuweze kuonyesha upendo ambao hauna mipaka kwa kumpenda Bwana Yesu, upendo ambao Hauegamii kwa vitu na mali. Hata kwa umaskini yatubidi tumuheshimu Mungu na kumuonyesha upendo wa dhati. Hata katika majaribu na mateso yatubidi tumuonyeshe Mungu kwamba kweli tunampenda, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba sio sisi tuliomchagua, si sisi tulioanza kumchagua wala kumpenda Bwana Yesu, bali yeye ndiye aliyeanza kutuchagua, yeye ndiye aliyetutafuta, yeye ndiye aliyetupenda mwisho wa upendo. Kwa hiyo sasa inatubidi na sisi tumpatie upendo, kwa sababu yeye ndiye aliyeanza kutupatia ule upendo, na sisi inatubidi kumrudishia ule upendo, tumpatie nao. Sababu unaweza kumpenda mwenzako, yeye asipokuonyesha upendo wala kukupatia upendo, unakuwa kama vile uko na uharibu ule upendo wako kwa yule mtu ambaye hana upendo. Unaweza kumheshimu mtu ambaye hana heshima, unakuwa kama vile unapoteza bure tu zile heshima ambazo uko unampatia. Kwa sababu gani? Mtu kama hana heshima, ukimuheshimu wewe uzidi kumuheshimu, unakuwa kama vile hakuna kitu chochote uko nafanya au hakuna chochote ambacho utakachofaidika. Ndio maana tujue kurudishiana heshima na upendo. Bwana alimkabidhi Petro kazi zake akijua kama huyu ambaye anayenipenda nikimkabidhi kazi yangu ataihudumia vizuri kwa sababu ya pendo. Ataihudumia vizuri kwa sababu mimi kwanza ananipenda na vyangu atavipenda. Ndio maana sasa Bwana alimkabidhi Petro kazi kwamba lisha kondoo, lisha kondoo zangu. Akathibitisha tena kumuuliza. Neno limetuambia ya kwamba eti Petro akafika muda naye anaanza kutaka kuregea, lakini katika ile kutaka kuregea hakupita na regea lote. Alilinda tena zamu. Akasema ati akahuzunika moyoni. Kwa nini Bwana ananiuliza mara tatu na nilishamjibu kwamba kweli ninampenda? Kwa nini tena niulize mara ya tatu? Neno linatuambia ya kwamba eti akahuzunika. Kwa nini Bwana anamuuliza mara tena? Lakini usikie sasa mtu wa kupona, mtu mwenye pendo la dhahiri ambalo halina chembe chembe za uongo na unafiki, lisilo na mchoko, akarudi akasema tena, Bwana wewe wajua zaidi kuliko. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limesema ya kwamba kwa hii turu ya tatu ati Petro akahuzunika. Akahuzunika kama mwanadamu. Kwa nini? Kwa nini Bwana ninamwambia kwamba ninampenda lakini bado anazidi kuniuliza? Alikuwa anataka uhakikisho. Alikuwa anataka acheki, je, huyu mtu atachoka? Akikutanana na vimbunga, akikutanana na hatari katika kazi yangu atachoka au atazidi kusonga mbele na Injili? Bwana Yesu atusaidie sana. Ati ndipo akahuzunika. Lakini kwa kuhuzunika kule hakukata tamaa. Ndio maana kuna wakati unakutanana na vimbunga katika safari, unakutanana na magombezi, unakutanana na shida na michongoma na mawe katika hii safari, katika kazi ya Mungu, katika maisha ya kila siku, lakini inatubidi tupambane, tuwe wavumilivu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayefanyaje? Huyo ndiye atakayepewa taji ya uzima wa milele ya wale wampendao Mungu. Bwana tusaidie sana. Kumbe inatubidi tuwe wavumilivu. Hata unaweza kukutanana na shida za namna gani katika hii kazi ya Mungu, katika safari ya kwenda mbinguni, katika maisha yako ya kila siku. Pambana, jitahidi, gangania kupigania upendo wa Kristo usipungue ndani yako. Kuna wale ambao wanakosa chakula, basi anafanya eshanje chakula na upendo wa Yesu. Anachagua Kulitupa lile jina takatifu la Yesu kwa sababu ya chakula. Ukikumbuka neno la Mungu linasema kwa sababu ya chakula huyu ndugu yetu Esau alitupa ukuu wake akaupatia mdogo yake. Sasa na wewe mpendwa, hata kama unaweza kukutanana na shida za namna gani katika maisha yetu ya kila siku, zidi kugangania kumpenda Yesu. Maana upendo wa Yesu ukipungua ndani yako, adui atakumaliza. Lakini zidi kugangania kumpenda Yesu na kumfuata na kumhudumu kwa pendo. Maana waliohudumu kwa pendo watamuhimidi Bwana Yesu milele. Upendo, jamani, upendo. Biblia inasema upendo ni tunda ambalo linafunga zingine zote, kwa sababu huu upendo ni jambo kubwa sana mno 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 ambalo Bwana huwa anatufundisha kwamba tuwe na huo upendo. Maana yeye ni pendo. Yeye Mungu ndiye pendo, aliyeupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye pekee aje atufie. Ndio maana natuomba na sisi tuwe na upendo kama alivyo yeye pendo. Bwana tusaidie sana. Eti Petro akahuzunika. Tuone baada ya kuhuzunika alifanyaje? Akahuzunika kwa vile Bwana alimuuliza mara tatu. Lakini Yesu hakuishia hapo, akamuuliza mara tena. Petro akajibu, Bwana wewe wajua yote. Wewe wajua. Hakuachia tena wajua. Akasema wewe wajua yote kuliko mimi, kuliko vyenye ninajua. Huyu kaka hakukuwa mjuaji kabisa kabisa. Mungu atusaidie, atuondolee ujuaji. Akasema Bwana wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa mimi nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema amini. Sasa hapa ndipo tuangalie sasa hili jambo. Eti tunapaswa kukomboa wakati wa kumtumikia Mungu, wa kujisahihishia maisha yetu, kwa sababu utafika wakati utaanza kusema, wakati nilikuwa kijana ningemtumikia Mungu kwa aina hii, kwa njia hii, kwa njia ya utoaji, kwa njia ya kuwasaidia maskini na wayatima, kwa njia ya kufagia kanisani, kwa njia ya kusafisha mambo kanisani, kwa njia ya kuwahudumia wagonjwa, kwa njia ya kwenda kuangalia wafungwa, kwa njia ya kuangalia wasiojiweza katika hospitali. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba ati Bwana atawaambia ati nilikuwa mgonjwa hamkukuja kunitazama, nilikuwa kwenye kifungo gerezani hamkuja kuniangalia, nilikuwa na shida hamkuja kunitazama na kunisaidia, nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunifariji, nilikuwa na njaa hamkunilisha. Eti watu watasema, Bwana, lini tulikuona ukiwa na shida hizo? Lini tulikuona ukiwa gerezani na hatukukuja kukuona? Eti Yesu atasema, neno linasema ya kwamba na watakatifu nao Bwana atawaambia ati nyinyi mlifanya vema, mlikuja nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitazama, nilipokuwa kifungoni gerezani mlikuja kunitazama, nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa uchi mlinivika. Ati watakatifu nasi tutasema, Bwana, wakati gani tulikuja kukuona? Si unasikia kama wote watashangaa, watauliza. Ndio maana wapendwa, tuache ujuaji kweli kabisa, tuwe humble, tuwe wanyenyekevu mbele za huyu Yesu. Maana usemi wa Yesu ni mgumu kutafsiria kwa akili za kibinadamu na kupambanua. Eti nao watauliza, Bwana, lini nilikuja kukuangalia hospitalini? Bwana, lini nilikuja kukuona ukiwa umefungwa gerezani? Eti Bwana atasema namna gani? Biblia inasema eti Bwana atasema, pindi mlivyowafanyia wale wadogo duniani, mlikuwa mmenitendea mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tutie nguvu wapendwa, kutafsiri Usemi wa Mungu bila Roho Mtakatifu unaweza ukaenda mumambo mengine mengine, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yetu huwa anatusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limetuambia ya kwamba tukomboe muda wa kumtumikia.